Afande. Afande.
Ah.
Mtoe mwanamke kwanza. Mume wake achana naye.
Alinacha.
Alinacha bana Mwanacha.
Ah, Mwanacha. Ah, toka. Changamka basi. Subiri hapo. Hivi Mkongo Mtanzania?
Wewe baba unaniona si Tanzania mimi hapa.
Mpiga show, si ndio?
Ufanani kabisa na utapeli. Hivyo mdodo umekosa nini lakini? Hivi una matatizo gani? Kaa hapo chini. Feli yani. Na vitu vya ovyo kabisa. Mniambie jina lako.
Mwanacha Ramadhani.
Mwanacha Ramadhani nani?
Mwanacha Ramadhani Salehe.
Sasa lazima ujifunze kitu. Unaweza kumtendea mtu ubaya, yeye akakulipa wema. Uko nje kwa zamani. Ya nyanyuka wewe.
Afande mume wangu je?
Kwa unataka na mume wako atoke, si ndio? Basi wewe utarudi ndani. Afande mrudishe huyo afu mume wake atoke.
Hapana afande.
Hapana vipi, si unamwonea huruma? Afu umempa nini huyo mwanaume? Maana wewe ndio kinara wa kila kitu. Yeye anakusikiliza wewe. Hebu mwache, kama anafanya biashara zake ndogo ndogo, akudumie kwa kile kiasi kidogo alichonacho. Sijui unanielewa lakini hii ndio inasababisha mpaka mnaenda kufanya utapeli namna hii. Na hii dhamana imetolewa ya watu wote wawili. Haya, nyanyuka wewe. Huyo ameweka nini na nini hapo?
Ndio na viatu vyako.
Na hivi viatu hivyo.
Na wigi langu.
Na ndivyo viatu vilivyokatika. Koja utatafutiwa na wigi lako hapa na mtandio. Alafu mmeo atafuata. Na pia ukumbuke, maana wewe ndio kinara wa kila kitu. Hii kesi sio kwamba imeisha, ila mmetoka kwa dhamana. Mnatakiwa kila siku asubuhi mje mripoti hapa. Na all wenu siku msije hapa. Mimi nazungumza na nani hapa?
Na mimi tutakuja kuripoti afande.
Sasa kwa nini unaitikia na kichwa? Anaenda. Vitu vingine utapitia hapo kwenye benchi hapo nje. Leta huyo mwanaume. Wewe Makame.